Kiongozi wa chama cha siasa cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kuwa chama chake kitashiriki katika uchaguzi mkuu nchini humo hapo Oktoba mwaka huu kwa kupinga, huku akiwatolea mwito wanachama wa chama hicho kusimama kidete siku ya uchaguzi kulinda kura zao. Nimezungumza na Zitto hasa kutaka kujua anamaanisha nini anaposema chama chake kitashiriki uchaguzi huo kwa kupinga.
Kazi ya chama cha siasa ni kushika dola, na ili ushike dola lazima ushiriki uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama chama cha siasa kilichosajiliwa itashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kuweka wagombea wa ngazi zote za udiwani, ubunge na urais. Lakini pili, chama chetu kiko wazi kwa ajili ya kushirikiana na vyama vingine ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu ya pamoja ya kupambana na chama tawala, tuweze kufanya mabadiliko ya kisiasa nchini yatakayoleta maisha yenye ahueni kwa Watanzania.
Naam, na umenukuliwa ukisema ya kwamba mnakwenda kushiriki katika uchaguzi mkuu nchini Tanzania hapo Oktoba kwa kupinga. Hii ina maana gani?
Maana yake ni kwamba tunafahamu kwamba mpaka sasa uwanja wa kisiasa hauko sawa, umeegemea upande mmoja, upande wa Chama cha Mapinduzi, na hakuna tume huru ya uchaguzi kuanzia juu mpaka kwenye ngazi za wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo na kata, ambapo wasimamizi wa uchaguzi wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi wenye maelekezo ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi inatangazwa kwa washindi. Katika mazingira kama hayo, kuna mambo mawili tu, ama ushiriki ama ususe. Ukisusa, tuna historia, tumesusa uchaguzi wa serikali za mitaa na hakuna kitu ambacho kimefanywa. Kwa hiyo kususa tu sio jawabu. Kwa hiyo tumeamua kushiriki uchaguzi huu sote, tutashiriki tukihakikisha tunakusanya ushahidi wote wa kuonyesha kwamba uchaguzi umeharibiwa, na wakitaka tusifanye hivyo, ina maana wahakikishe kwamba tunakuwa na uchaguzi huru, haki na unaoaminika.
Sasa Kuna maana gani Zitto Kabwe, ili hali nyie mnasema mnakwenda kushiriki wakati huo mkiwa na mashaka? Sasa kuna ulazima wote wa kushiriki uchaguzi huu huko nchini Tanzania wakati tayari mmekwishaonyesha mashaka?
Ulazima ni mkubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukishiriki kwenye mazingira hayo hayo toka mwaka 1995 na hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika. Kama tuliweza kushiriki miaka yote hii, nini ambacho kimebadilika sasa kutufanya tusishiriki sasa? Ni dhahiri kwamba kilio cha Tume Huru ya Uchaguzi ni kikubwa sana, hivyo ni muhimu kuendelea kudai Tume Huru ya Uchaguzi tukiwa tunashiriki chaguzi, na tushiriki chaguzi tukiwa tunadai Tume Huru ya Uchaguzi.
Pia umenukuliwa ukizungumza kwamba mtawataka wanachama wenu waweze kulinda kura siku hiyo ya uchaguzi. Kama ndio hivyo, huoni kwamba unajenga mazingira ya kukwaruzana na vyombo vya dola ambavyo vinaeleza kwamba watu wanapomaliza kupiga kura ni lazima warejee majumbani mwao?
Kulinda kura ni wajibu wa kila mpiga kura, na kuna taratibu za namna gani ambavyo kura zinaweza kulindwa. Kwa hiyo ni wajibu, na ninapenda nirejee, kila mwanachama wa ACT Wazalendo katika eneo lake ahakikishe kwamba siku ya uchaguzi analinda ushindi wa chama, na uhatarishaji wa amani ni pale ambapo uchaguzi utakapovurugwa. Kama uchaguzi utakuwa huru, haki na wenye kuaminika, hapatakuwa na uharibifu wa amani.
Alikuwa ni Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania.